Kenya 65 wamembukizwa virusi vya Ukimwi huku wakitumia dawa zuia maambukizi PrEP. Dawa hizi zikichukuliwa ilivyoagizwa zina uwezo wa kutoa kinga 100% kwa maambukizi ya virusi vya Ukimwi. Watu wengi waliokuwa na virusi vya Ukimwi walikuwa na mabadiliko ya maumbile ya vini hivi. NAM AIDS Map, shirika linalotoa misaada, katika uchambuzi wao wa matokeo hayo lilisema kuwa kuna uwezekano kuwa Wakenya hao walipata maambukizi hayo wakati ambapo kulikuwa na ukosefu wa dawa hizo. Zaidi ya hayo, watafiti hawana uhakiki kuwa wagonjwa hawa walipata mabadiliko ya maumbile ya vini hivi wakati walipokuwa wanatumia dawa za PrEP au mabadiliko haya yalikuwa kwenye virusi vya Ukimwi. Utafiti ulionyesha kuwa asilimia 35 walipata virusi vya Ukimwi katika miezi ya kwanza ya kutumia PrEP, asilimia 40 walipata virusi katika muda wa mwaka mmoja na asilimia 18 kwa watu ambao wametumia dawa hizo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kesi 65 ziliripotiwa kati ya mwaka wa 2017 na mwaka wa 2021, lakini kuna uwezekano wa watu zaidi kuambukizwa. Kenya ilizindua mpango wa dawa za PrEP mwezi wa Mei mwaka wa 2017 ikiwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika kuanzisha mpango huu. Wangare Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Naam.